Kwa hiyo nikamplease yule dada nikamwambia hebu niache kwanza tutafakari kitu gani cha kufanya. Nikajaribu kufanya mawasiliano na watu jirani zetu kutoka katika taifa la watu wengine hapo katika nchi za Afrika Mashariki. Wakanambia gharama zile, wananiambia gharama. Nikawasiliana na rafiki yangu ambaye yuko Iringa. Nikamwambia bwana lipia gharama hizi, na wengine wakachangia kama wawili ambao tayari pamoja na dada mwenyewe yule ambao alinifanya nifikirie, tukagundua kuna tatizo hilo ambalo kwa mtazamo wangu hili ni tatizo. Na nikaona wagonjwa wengi hata dawa hawasomi kuona muda wake ukoje. Leo atapewa ya kampuni hii, kesho atapewa ya kampuni hii, na hakuna maelezo ya kina. Nimpongeze dada yule kwa uvumilivu, na majibu yalikuwa kama yanavyoonekana katika kipimo chake jinsi kilivyo. Unaona hakikupi picha kabisa. Na hivi vipimo natumiwa mimi na watu marafiki zangu ambao nawashauri ili waondokane na mstari wa kwanza kwenda mstari wa pili. Nayo haionyeshi vizuri, inaonesha picha tofauti. Nikamwambia basi lazima tujaribu kutafuta vipimo kutoka nje ya nchi yetu ya Tanzania, tuone nao wanapima vipi, vipimo vyao viko vipi. Wale watu ambao niliwapeleka kwenye second line ambao aina nyingine ya dawa, tukaenda nikapata vile vipimo. Baada ya kuona upuuzi huu ambao mimi naona kama ni upuuzi, nikaenda kutafuta aina nyingine, nikapata aina nyingine ya vipimo. Kipimo nilichopata ni hichi hapa. Kina maelezo mafupi sana, kizuri sana, na kilichonipa matumaini na nikawapima wale wagonjwa ambao tuliwapeleka second line ni mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, unaliona hili boksi, muda wake wa kuharibika ndio muda uliokuwa kwenye pakti ya kipimo. Hii ndio pakti ya kipimo. Vipimo viko 25 kwenye boksi, na kila kipimo kina namna yake, kina mfuko wake huu wa kuweka, lakini kina pini yake, kina pamba yake, kina kila kitu chake. Unaona kuna kila kitu chake, lakini muda wa kuharibika, mnaita expiry date, muda wake uliokuwa ndani ya boksi, uliokuwa hapa, wote unafanana. Sasa kwa akili ndogo tu hata ya darasa la pili, boksi lenye aina expiry date tatu, boksi lenye kufanana, utachagua lipi? Mtazamaji, unaona ina bomba yake ya kutolea, kuchukulia damu, ina pini yake ya yani pini yake ya kutoboa utaweka, alafu haya ni maji yake, hii ni pamba yake. Na ukitizama muda wake wa kuexpire na muda uliokuwa ndani ya boksi na uliokuwa ndani ya karatasi, yote iko sawa. Tukawapima wale watu ambao tulikuwa tuna mashaka nao, kwa maana majibu yalikuwa tofauti tofauti. Kwenda kupima tukagundua ikatoka negative. Ikatoka negative. Tukapima mara ya pili ikatoka negative. Na hata ule dada wa mwisho ambao kidogo ilikuwa inasumbua sana, ambao anaishi katika mkoa wa Tanga, nafarijika asubuhi wakati nafikiria namna ya kutengeneza ya kutoa ushauri wangu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Ushauri wangu ukumbukwe ni nukta moja tu. Utapokwenda kupima, uhakikishe kile kipimo, expiry date ya maji, expiry date ya kipimo, expiry date ya box inafanana. Asikudanganyi mtu tu kavaa tai au anazungumza Kiingereza akakupima, atakuingiza kwenye maisha ambayo sio rafiki. Tulivyokwenda kuwapima watu muda mchache sana, siku 25, siku ngapi, hawa ambayo dada huyu amenivumilia takriban mwezi, siku 50, 50 na ni miezi mitatu, ni mwezi, ni takriban miezi minne, tumekwenda kupima negative safi sana. Kwa hiyo vipimo vina changamoto hiyo. Kwa hiyo ni vyema unapokwenda sehemu ya vipimo ukapima ukapewa majibu yasikupe yakakuhamasisha au yakakufanya uhamaki. Kuwa mpole, jaribu kutafuta kipimo ujue kina uzima kiasi gani. Ukipata kipimo kizuri ambacho unaona ni kizuri, majibu yatakayokupa Yapokee na hakuna wasiwasi yote. Tuna ufumbuzi wa kuondoa huu mstari wa kwanza na utabaki mstari huu. Acha zile porojo, mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative, ni ufinyu wa kufikiri. Tunaonesha ni namna gani tunavyokwenda kuleta mafanikio na kupata mafanikio makubwa baada ya kuendelea kufanya uchunguzi. Nimejaribu kuwasiliana na madaktari wengi, hata rafiki yangu mmoja ya Tabora ananiambia, bwana, sisi huwa hatuchunguzi, sisi huwa tunapima tu na tunatoa majibu. Sasa inaonesha watu wengi wanaweza wakaambiwa ni wagonjwa, kumbe si wagonjwa.